Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Karibu sana.
Karibu.
French fries. Ehe. Habari ya hapa?
Nzuri, shikamoo.
Salama kabisa.
Ehe, marhaba. Ehe, tuambieni basi sausage.
Ndio, so sisi hapa tunatumia kwa jina la Frosan Company Limited.
Ehe.
Tuna brand yetu ya Nyamnyam. So tuna deal na bidhaa mbalimbali kuanzia ng'ombe mpaka kuku.
Wa.
Tuko Mikocheni, Dar es Salaam na Iringa.
Mhm.
Na kuku tuna mikate huku mbalimbali, tuna sausages kama tulizozileta hapa.
Mhm.
So tuna sausage za kuna beef, kuna chicken.
Za beef, chicken,
Mhm.
So we have kuna hizi choma nzuri sana kwa ajili ya barbecue.
hizi ni 16,000 na
Mhm.
Na kuna
hizi chicken breakfast ni 10,000.
Mhm.
Hizi beef breakfast ni 8,000, hizi ni 5,500. Pia tuna sausage ambazo ziko kwenye promotion. Hizi ni 5,500 za kuku, ni tamu sana, na hizi pia ni chicken choma ambazo ni 20,000. Hizi ni
20,000 tunaweza kula wangapi?
wawili watatu. Yes.
Ah, sasa jamani, wawili wawili watatu, sisi tungependa ku maximize.
Hata mmoja pia anaweza kala kashiba.
Kama ni 20,000 nimetoa, wale watu wangu wote niliokuja nao wote wale.
yeah.
Na hii ni beef, ni beef steak inaitwa rump steak made from Tanzania ambayo ni grain fed.
Kiwanda kiko wapi kinachofanya hii process kufikia hapa?
So kuna processing ya sausages na beef inafanyika Iringa, eneo la Ugochani, tuna kiwanda chetu pale.
Okay.
Ndio, so kama umesema tuna nyama ya ng'ombe. So kuna class mbili, tuna grain fed ambayo ni ile ambayo tunanenepesha na kuna grass fed ya malisho ya kawaida.
Mm. Mhm.
So sisi hapa nia yetu ni kukutanisha watu na chakula bora kutoka kwa wafugaji wetu. Ndio nia yetu.
Mhm. Okay.
So malengo yetu ni kuhakikisha tuna maximize internal production hapa Tanzania. So vyote hivi tuna source locally kwa wafugaji wa kawaida.
Mnauza kwenye supermarket za hapa?
Ndio, Dar es Salaam, Shoprite, Shoppers, hizi sausage zote zipo.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa sababu hatuna sababu za kuagiza nyama kutoka nje kama tuna ng'ombe wa kutosha hapa.
Kabisa.
Ndio.
Maana yake tukiagiza nyama nje, maana yake ile hela ya kigeni tunaoipata kidogo, tunaimega, tunanunua nyama kidogo na nini, wakati hakuna sababu, kwa sababu tuna ng'ombe wa kutosha, mbuzi wa kutosha, kuku wa kutosha, yaani kila kitu kipo.
Kweli kabisa.
Hongereni kwa kutusaidia sana.
Na mimi niwaongezee kitu mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi, wanunuzi wazuri wa ng'ombe.
Asante.
Kwa kama una ng'ombe zako zilizonenepa unataka zikachinjwe, mimi nimeshawauzia
Ah, okay. Ah,
Tunachukua, tunachinja, tunatengeneza.
sana.
okay. Bei nzuri mnatupa?
Ya bei yetu.
Bei nzuri, walipaji wazuri, from experience nakwambia,
Bei nzuri. Bei nzuri sana.
Ah, lakini si lazima wapelekee kwao Iringa.
nimeshafanya nao kazi. Lakini gharama wanazilipa wao. Wewe una value ng'ombe wako kutoka akiwa
Oh,
Pia tulikuwa tumetengeneza just
shambani.
okay.
sample.
Just a sample,
Mm.
Unaweza ukaonja kidogo.
unaweza ukaonja kidogo.
Hii ni
Ah, sasa haya umwendo wa kuonja hapa.
Karibu.
karibu sana.
Karibu.
Ila labda seme ukiwa unaonja kuhusu ng'ombe wetu.
Mm.
So sisi hapa kama grain fed steak range, kwa kweli lengo zima lilikuwa ni kujaribu kuweza kutengeneza bidhaa ambayo itarival na bidhaa kutoka South Africa.
Mhm. Mhm.
So nyama yetu na Weed nadhani akiwa kati ya washuhuda baadhi, quality ya steak range yetu ambayo tumenenepesha na tukai process kwa viwango na tukai mature ni bora kuliko hata South Africa.
Mhm. Mm. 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 Wow. Mm. Sisi watu jitangazi sana.
Na vile
Ina flavor nzuri. Unajua ng'ombe wetu wanakula majani.
Mm. Ndio.
Wakishanenepesha na wao wakifanyia process ya aging vizuri,
Mm.
yeah.
utamu wa nyama ya Tanzania huwezi compare na ya South Africa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.